Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Dem wa Facebook ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare post fulani pale hivyo that imewacha watu wakiwa na ushangao sana. Na guys, inakuja tu baada ya the other day ile siku yenye Dem wa Facebook aliweza kuja pale hivyo kwenye page yake na kisha akaweza kushare video fulani pale hivyo akimchamba ex wake mwenye tunajua ni Oga Obinna. Na guys, hizi vitu zote zinakuja au mnakumbuka the other day niliweza kufanya video fulani nikiwaambia that mpenzi wa Trevor like Kiki aliweza kupost video, photo fulani pale hivyo akijinice na Dem wa Facebook pale hivyo kwenye event ya Bahatis pale hivyo kwa the Bahatis. Then after that, after mpenzi wa Trevor aliweza kupost ile photo pale hivyo kwenye page yake, kwa caption pale aliweza kuandika that alijaribu kubonga na Dem wa Facebook because hata ukiangalia the way ile photo yenye waliweza kupost pale hivyo venye walikuwa serious sana na walikuwa wanabongelea kitu fulani ilikuwa serious ya. So after that akaweza kuandika pale hivyo kwenye caption that aliweza kubonga na Dem wa Facebook ili waweze kurudiana na Obinna because kulingana na venye mambo inaendelea na pia kulingana na venye mafans wamekuwa wakirequest sana because toka Dem wa Facebook and Oga Obinna waachane by the tuseme ni ilikuwa last month, November, huko November na not last month, sorry guys, kutoka last year November, kutoka November hadi leo hii mafans wamekuwa wakirequest sana, wamekuwa wakiomba sana ili Oga Obinna and Dem wa Facebook waweze kurudiana. Na I know a lot of people wamekuwa wakishangaa because saa zingine unapata unaingia pale hivyo kwenye content yeyote yenye inahusiana na Oga Obinna and Dem wa Facebook, unapata kuna some of the people wenye wanauliza ati kwani hao watu watakuwa tu wana trend the whole year, ndio wana trend? Unajua saa zingine pia huwezi jua mbona mtu ana trend because hizi plan zote, hizi vitu zote ndio zifanyike, inakuanga ni Mungu ndiye alipanga. So kama Mungu alipanga that Oga Obinna and Dem wa Facebook wata trend hata forever, hata kama wata trend hata 20 years, sisi hatujui by the way. Na hizi vitu zote sio binadamu ndiye anapangaga because ingekuwa ni binadamu anapanga, I'm sure 100% Oga Obinna and Dem wa Facebook hawange trend hata one month because wanadamu manzi, saa zingine sisi tunakuanga manzi, kuna vitu zingine zenye tunafanyanga zenye sio poa. Ukiona mtu ana shine, ukiona mtu njia zake zimefungika, like ukiona tu mtu vitu zake zimeanza kwenda fiti manzi, zidi kumuombea, zidi kumuombea vitu ziendelee kukua fiti kwake because unaona time yenye unaombea mtu mazuri ndio hata wewe vitu zako zitakuwa sawa. But kama wewe ukiona mtu mwingine ana shine ama uone mtu mwingine anafanya kitu fulani better, unaona like sijui ana compete na wewe, vitu kama hizo. I don't think kama kuna kuwa na kitu kama hiyo mambo ya competition, a lot of people wanaweka kwa mind zao sana na I don't think kama ni kitu poa. Yeah, because the same thing yenye unataka ikufanyikie ndio pia yule mtu anataka imfanyikie, na that's why unaweza ona these two people wamekuwa wakijituma sana, like kusema tu kweli, hizi vitu zote zenye mnaona zinawafanyikia si ati zinakujanga tu ati wamelala tu zina flow tu wakilala. Hapana, hizi vitu zote zinafanyika because these two people wamekuwa wakijituma sana. Unajua saa zingine pia guys, unajua hiyo designer Oga Obinna and Dem wa Facebook walikuwa wanakeshanga wakifanya the show usiku because unajua mind usiku inafaa ulalange ndio mind pia itulie. Na unaona guys, I hope mnakumbuka the way Oga Obinna and Dem wa Facebook hizo times za the weekly show walikuwa wanakesha sana, na unajua once unakaa usiku yote ulali, mchana uko on, kuna venye unajiumizanga ki health pole pole, na hizo zote ni sacrifice zenye waliweza kuchukua ndio at least hizi vitu zenye zinafanyika saa hizi mzione, like hizo ku build the brand hizo ya, like hata ku gain fan base inataka ile energy because ndio mafans wakupende pia lazima ukuwe unawapea content kila siku ama unawapea content yenye iko fiti. Ya huwezi kuwa tu unapea mafans wako content moja alafu unakaa after one year ndio tena unawapea ingine. Mafans wataboeka na watakuacha because hao watu wanakujanga pale hivyo wana subscribe ndio at least wazidi kukuwatch because mtu ndio akuje kwako akusubscribie anakuanga ready kukusupport, yeah? Hiyo subscription moja peke yake inakuwa support ingine kubwa sana, na ndio maana guys mi huwa na appreciate sana venye huwa mnanisupport because sio rahisi guys. Yeah, mi huwa na appreciate sana, like unachukua time yako unakuja unaniwatch, unanisubscribia, like hizo vitu zote manze mi huwa nazichukua like na ndio maana huwa nawaombea sana that God azidi kwa bless na pia God azidi kuwainua. Oh, so guys, After Dem wa Facebook aliweza, after nilikuwa na bonga story ya bibi ya Trevor. After sasa bibi ya Trevor aliweza kupost ile video pale hivyo akasema that wanajaribu kubonga na Baby ndio at least warudiane na Obinna wafanye one or two because of the vibe yenye walikuwa nayo. Ndio sasa hiyo tuseme tu after hiyo ndio sasa ndio hii Dem wa Facebook aliweza kudrop hii video. Hii video ya umbea pale hivyo akimchana Oga Obinna. Sasa unajua hii kuchana Oga Obinna ilikuwa ile design ya kuleta ile vibe yenye walikuwa nayo, like ile kurudi sasa kwenye, because hata hizo matimes zenye wamekaa kama wafanyi vitu pamoja, hata kama ni kucollect zile maombea zenye ziko hapa, mimi nakwambia around 100% that Oga Obinna and Dem wa Facebook, because niko 100% sure that soon wataanza kufanya vitu pamoja, because saizi washarudiana. Guys, acha tu niwaibie siri that these two people washarudiana na these two people wako ready kuanza kazi venye walikuwa wanafanya before. Mimi nasema hata kama watafanya kwa umbea ya Baby iko sawa, si tutaanguka wote huko. Hata kama watafanya kwa Zabe, tuko ready bado, like si tuko ready tu kila place, like tuko ready kuwafuatilia kila place na tuko ready kuwa support kila place. Kama Baby atakuwa anafanya na Obinna collaboration wana post kwa umbea, ama tena Obinna anafanya pia collaboration wana post kwa Zabe, tutakuwa pale hivyo, tutamwagika na pia tutazidi kuwa support because these two people hawajai tuangusha. Kusema tu, tukirudi tu kusema ukweli, these two people hawajai tuangusha. Yeah? Na guys, niliwaambiaga that hao watu watakaa tu chini ya maji for a like hawatakaa sana, yeah, because tuseme tu wamekaa saizi imefika 4 months, yeah, 4 months, na ndio hiyo sasa washaanza kurudi, because ikuange rahisi hivyo watu wenye wanapendana kukaa hapo ati unakaa na mtu wako mbali, saa zingine ikuange fiti. Na hapo hapa pia nimekuja kurada kitu fulani that watu walikuwa wakibongelea sana. Yes, the show yenye Obinna alianza kufanya na ile mwenzake ni dope, kila kitu iko fine, the vibe, wote wako vibe, lakini kuna something that watu walikuwa na miss because of the vibe yenye walikuwa nao na Dem wa Facebook. Unajua sasa Obinna na Dem wa Facebook walikuwa wanapiga show na pia ni watu wenye walikuwa wanapendana, so kale wakiongeza hizo ma vibe zote, hizo ma test zote, like walikuwa wanafanya show na bado zile ma feelings ni nini, so the show ilikuwa dope because of that. Si ati hii show yenye saizi anafanya sio poa, hii show ni dope. Na tusichoke kusupport Obinna guys, tusichoke pia kusupport Dem wa Facebook, tuendelee kwa support. But kusema ukweli, the weekly show ya Oga Obinna and Dem wa Facebook, guys, hiyo show ilikuwa fiti bana, tuseme tu ukweli, the show ilikuwa dope, kusema tu ukweli. Because hao watu waja, kuna kitu fiti kama kitu yenye script, kitu yenye ina flow tu venye inaenda, unabonga hivi unabonga hivi, ma stories zinaendelea tu ku load, yeah. So acha tungoje because I'm sure tomorrow Dem wa Facebook and Oga Obinna watakuwa pale hivyo kwa Eriko, kwa ile birthday ya Eriko. So I'm sure that kuna something amazing loading because all of them ni macomedians na I'm sure. So Team Baby, Team Oga Obinna, my team and also my channel members, guys, mungoje something amazing tomorrow. Yeah, tomorrow is the 8th. Yeah, tomorrow lazima tupate kama ni ombea, because pale hivyo kwenye post that Dem wa Facebook aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, aliweza kuandika pale hivyo that kesho ni siku ya kucollect data. Kesho ni siku ya kucollect ombea. So acha tungoje, lazima kesho tutasikiza venye ombea itakuwa pale hivyo kwenye mtandaoni. So we are ready. Tuko ready kabisa kwa support na tuko ready pia kuona wakirudiana pamoja, because hiyo ndio furaha yetu by the way. Wakiwa pamoja ni furaha yetu because of the vibe yenye walikuwa nayo, alafu pia ni watu wenye wanajua kubonga na watu, vitu kama hizo pia, vitu kama hizo ndio zinafanyanga pia watu wanazidi kupenda. So guys, up to there, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.